Na uchezaji wa mchezaji mwenyewe, ambapo katika maelekezo kwamba wanaheshimu timu za taifa, wanaheshimu hii wiki ya FIFA kwa timu ya taifa kuwa na michuano ya kimataifa, lakini wao walichosema kikubwa ni kwamba kabla pengine hata hajatrain au kabla hajacheza, basi daktari angempima kwanza, angemwangalia kwanza, kwa sababu alipewa majukumu mazito sana. Kwanza alipewa kazi ya kuhakikisha kwamba alifanyishwa mazoezi ambayo ya kuhakikisha kwamba anakuwa fiti kwa michezo hii mpaka anahakikisha kwamba anaipeleka timu Euro. Kwa alikuwa ametengenezwa kwa mfumo huo. Sasa wao wanaona kwamba hii wiki ya FIFA hii angelikuwa na wakati kama wa siku 7-8 za kupumzika, lakini kwa kuwa timu ya taifa nako amehitajika, hawana budi kumwachia kwa kuheshimu mkataba na makubaliano. Lakini yote kwa yote ni kwamba wanamuona kwamba katika vipimo vyao kwamba wanamuona ni mchezaji ambaye amechoka, na pengine huku sasa kama Tanzania ingekuwa hasa inasaka nafasi ya kufuzu, ilikuwa sasa daktari aangalie chakula chake na vipimo vingine, ili kocha kama anamtumia basi amtumie kwenye nafasi ipi hasa, ili aweze kusaidia taifa na wakati huo abaki katika ubora wake ule ule. Suala la vipimo vya kujua uchovu na uwezo wa mchezaji sio vipimo ambavyo vingehitaji timu ya taifa ikae wiki nzima na ikae na mchezaji kwa kipindi chote. Hapana, vipimo ni vya muda mfupi tu na kumwangalia, na vipimo mbali vya daktari kabisa, ule tabibu, hata kocha mwenyewe naye inabidi amwangalie tu kwamba huyu kasi yake ikoje, na pengine hata kama alikuwa na jukumu labda kumchezesha labda position ya striker au goal getter, yani aangalie nafasi ya ushambuliaji au nafasi ya ufungaji, aangalie au nafasi ya kiungo, ili pengine kumwacha kwenye ubora wake, kwa sababu hawa wameeleza haya ni kwa sababu ya wenzetu wale kidogo wameadvance ya kupima hata vipimo vya mapigo ya moyo na kadhalika. Kwa hiyo wametoa wao vipimo vyao, wamesema kwamba tunamleta sawa, lakini muangalieni katika maeneo ya kumpima kwanza afya yake kabla hajatreni na kuona halikadhalika kabla haja. Kwa hiyo kwa kuwa timu ya taifa inakwenda huko, hii itakuwa ni gharama za shirikisho kuangalia kwamba vipimo vilivyoandikwa vichukuliwe, na daktari wetu Bwana Richard Yomba azingatie hivyo, kwa sababu mkataba wake na masharti ya mkataba ni kwamba lazima mchezaji akitaka timu ya taifa aje kuchezea. Kinachofanyika, imefanyika ushauri wa kutunza kipaji cha mchezaji, si katika ushauri wa kumzuia. Na ingelikuwa hivyo na roho mbaya kiasi hiko Genk wangeamua jambo moja tu, wangeamua tu hapana, mchezaji ni majeruhi afike. Hapana, wanaheshimu taratibu za mkataba, wanaheshimu nchi, wanajua michuano inayochezwa hii ya FIFA wiki hii ni ya competition. Kwa hiyo wameona kwamba, na hasa kitu kimoja ambacho kimetubeba zaidi kumpata mchezaji mbali ya masharti, lakini tosha kusema huyu ni nahodha wa timu. Kwa hiyo nahodha wa timu ni anaongoza jahazi kubwa, kwa hiyo kiongozi wa timu lazima awepo kwenye jahazi lake.